Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ndugu mtazamaji wa idhaa ya Horizon TV, karibu tena katika tanbihi yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika tanbihi yetu iliyopita tuliweza kukumbushana kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa pindi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi milango ya peponi hufunguliwa zaidi na milango ya motoni hufungwa, na mashetani waovu wanaotuhadaa na kutupa ahadi za uongo huwa wamefungwa minyororo. Katika tanbihi ya leo tunakumbushana miongoni mwa rahma ambazo ama faida zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapanda kwenye mimbari yake kutoa khutba. Masahaba wakamsikia akisema amin, amin, amin mara tatu, na hawakusikia kwa nini anasema amin, kwa sababu kawaida katika mila zetu za Kiislamu amin hufuata dua, yani tutakabalie ewe Mwenyezi Mungu. Sasa wanasikia amin, lakini dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitikia hawakuisikia. Wakamuuliza, ya Rasulullah, tumekusikia wewe ukisema amin mara tatu, lakini hatukusikia dua yenyewe ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amenijia Jibril alayhi salam akaomba dua tatu na zote tatu nimesema amin. Yani Jibril anaomba na mimi ninamwombea Mwenyezi Mungu taqabbal, nasema amin. Dua yenyewe ndani yake kuna kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema raghiba anfu mri'in dakhala alayhi shahru Ramadhan thumma kharaja wa lam yughfar lahu. Ya subhanallah. Asema ni mwenye kuangamia mtu yeyote ambaye atakutwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umemwingilia kama vile sisi tunaushuhudia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani uondoke ama uishe, na huyu mtu hajasamehewa madhambi yake, basi huyo ni mwenye kuangamia, yani hakuna matumaini kwake yeye. Ya subhanallah. Kwanza tujue huu mwezi unakuja mara moja kwa mwaka. Kuna wale walioupata, kuna wale ambao hawakuupata, kuna wale ambao wanaupata kwa mara ya mwisho. Ndani yake kuna fadhila nyingi. Mojawapo ya fadhila zake ni kusamehewa dhambi zake, kwa sababu katika hadithi ambayo tutaiangalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala atasamehewa madhambi yake. Hiyo ni ahadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa. Lakini amesema itakuwa ni mtu mwenye mwangamivu kabisa ikiwa huu mwezi utakukuta ukiwa hai, una uwezo wa kufanya ibada, kisha mwezi huu uondoke na wewe hujasamehewa madhambi. There is no hope, huna matumaini kabisa katika maisha yako. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe ambao unatizama kipindi hiki, wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa fursa ya kuushuhudia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumbuka kuwa ni fursa ya kusamehewa dhambi, ni fursa ya kuingia peponi. Lakini ikiwa wewe hutafanya bidii au sitofanya bidii ili kufaidika na ahadi hizo alizotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tujue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumza, la yantiqu anil hawa, hazungumzi tu kwa matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha, ni wahi anateremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuambia hapa ni mwenye kuangamia katika hiyo hadithi, na nimetaka tu kuchukua hicho kipande kinachozungumzia juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dua nyingine pale ilikuwa ni mtu ambaye adraka walidayhi kilahuma au kilayhima au ahaduhu au ahadahuma walam yadkhulu aljanna. Mwingine ni mwenye kuangamia ni yule ambaye atawakuta wazazi wake wawili au mmoja wao kisha akose kuingia peponi, huyo pia ni mwenye kuangamia. Watatu, Aliyetajwa hapa katika hii hadithi ni mtu ambaye dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni yule ambaye mimi nitatajwa mbele yake kisha afanye uchoyo, ubakhili na asiniswalie. Kwa hivyo leo tarkizi yetu, focus kubwa ilikuwa ni kuhusu mtu ambaye ataushuhudia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi uingie na utoke, kwa sababu tumeambiwa ni ayaman ma'dudat, ni siku chache, siku 29 au 30. Kisha hizi siku ziondoke na hujasamehewa madhambi yako, basi wewe ni mwenye kuangamia. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu ambaye unatizama kipindi hiki, tufanyeni bidii tuwe ni miongoni wa wale ambao tutafaidika na kupata msamaha Mwenyezi Mungu na kuweza kuipata pepo kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ndio tanbihi yetu ya Ramadhani siku ya leo.